Tarehe 21 mwezi huu wa 11 itakuwa ni siku ya 40 ya mtoto wa Queendarleen ambaye anafahamika kwa jina la Balqis Ishaka, na takriban ni siku 40 mtoto hajaonekana. Kwa hiyo hiyo siku ndio itakuwa siku ya kuweza kumuona kwa wale watu wa nje, kujua sura yake iko vipi, amefanana baba, amefanana mama. Kwa hiyo watu wamekuwa wakisubiri siku hiyo kwa hamu, na Queendarleen amekuwa akiposti kupitia mitandao yake ya kijamii kuweza kukaribisha watu na kuelezea namna ambavyo itakuwa ni siku hatari. Lakini kuelekea katika siku hiyo kuna mapya ambayo yameibuka na mpaka kupelekea Queendarleen na bi mkubwa wake kurudi tena kuanza kurushiana maneno makali, kutoleana maneno machafu katika mitandao, kitendo ambacho ni muda kidogo tulikuwa hatujaona purukushani zao. Baada ya Queendarleen kujifungua siku za mwanzo, yalitoka maneno maneno pale mpaka mume wao Ishaka akawa ameingilia, lakini baada ya pale wakawa wamekaa kimya na watu wakasema kwamba itakuwa mume wao ameweza kuwapatanisha na maisha yanaendelea vizuri tu kama kawaida. Lakini sasa kwa taarifa ambazo zimeendelea kusambaa ni kwamba inasemekana kwamba bi mkubwa wa Queendarleen ameanza kusambaza maneno kwamba Queendarleen yule mtoto si wa Ishaka, yule mtoto ana baba zake watano tofauti, huyu anaambiwa huyu mtoto wako, huyu mtoto wako. Kwa hiyo anachomaanisha kwamba Ishaka amebambikiziwa mtoto. Kwa hiyo kile kitendo kilimkera sana Queendarleen. Queendarleen kupitia Snapchat yake ambayo anatumia @QueenDarleen alienda akaposti na kuandika kwamba tulia uzae na wewe mtoto mwenye baba watano, lakini usijali mume wangu atamlea tu, kwa maana kitanda hakizai haramu. Wewe ni mwanamke na nusu, tulia uzae. Umeona, Queendarleen akaenda kumjibu vile bi mkubwa wake. Na hawa watu wamekuwa ni watu fulani ambao wana upinzani sana toka Queendarleen alipoolewa, yalianzaga haya mambo. Sabra amekuwa akiposti kupitia WhatsApp status yake, kumbe kuna wale watu ambao unahisi ni marafiki zako, sijui mawifi, ndugu wengine wa mume, unahisi hawawezi kumwambia kitu Queendarleen, wakaanza kuwa wana screenshot wanampelekea Queendarleen maneno. Sasa hapo ndipo ambapo mambo yakapamba moto. I say hii bato ni nzito. Queendarleen kupitia Instagram page yake tena alikuja kuposti kupitia Insta story akaandika kwamba tulia ubwede, akaandika hivyo hivyo neno ambalo mimi pia nilishindwa kuelewa maana yake ni nini. Sabra aliposti kupitia WhatsApp status yake akimaanisha kwamba anawatania mashoga zake kwamba mimi kama mama mkubwa tukutane Mbezi. Queendarleen anaishi Mbezi. Sabra akaandika, wale mnaoniulizia kuhusu sare sijajua tuvae nini timu mama mkubwa, wallahi maana ninataka tuwe pambe kidogo, sipeleki boloka, napeleka chombo, dhahabu na vitu vingi, ila mimi nitazitafutia sehemu ya kuzipanga. Bado sielewi kamati ya mamkubwa, watu wanangoja jibu jamani. Akimaanisha kwamba hiyo siku ya tarehe 21 kuna watu wanamuuliza wavae kitu gani. Umeona, wavae kitu gani waweze kudamshi timu mama mkubwa, kwa sababu si atakuwepo kwenye 40 ya mtoto wao. Akasema kwanza anataka wawe pambe kweli kweli, wakienda kutunza watunze kweli kweli, sio tu watu wawaone kwamba wameingia yani kinani kishamba kishamba. Kwa hiyo hakuishia pale, kupitia tena WhatsApp status yake akaja akaandika kwamba jamani, naomba tukutane Mbezi Beach, mama mkubwa nina jambo langu mie, mama yake Balqis mie, nawaza hivi niingie na kiroboto au niingie na dufu, sielewi. It means kwamba anawaambia shoga zake tukutane Mbezi, mimi ndo mama yake mkubwa Balqisi, nawaza niingie na kile kigoma cha kiroboto au nipigiwe dufu zile ambazo watu wanapigaga madrasa ili niingie nazo pale nyumbani, kwa sababu hajielewi. Kwa hiyo kumbe alivyokuwa akiandika vile huyu bidada bwana, watu wakawa wanampelekea Queendarleen maneno. Sasa hapo Queendarleen ndio alipoanzia kumchamba baada ya kusema kwamba yule mtoto si wa mume wao Ishaka. Queendarleen yule mtoto ana mababa watano, mume wake amesingiziwa. Ndo Queendarleen akashikwa hasira akaanza kumchamba. Kwa alivyoona na hiyo ya Sabra kusema kwamba ataenda Mbezi kwenye hiyo shughuli, Queendarleen pia akachukia kuandika kwamba sasa kabla ya kuja mama mkubwa B, rekebisha upele, usisahau kuvaa na kigodoro chako mama B, mwanamke makalio. Akatumia lile neno lenyewe lile lenyewe kabisa. Sasa Queendarleen akamchamba kwa sababu dada asijui amechubuka usoni, mimi hatufahamu. Akamwambiaje, kabla ya wewe kuja kwenye shughuli ambao unataka kuja kujishaua, nikwambie tu ukweli, rekebisha maupele usoni, ung'ae vizuri, alafu uvae na kile kigodoro chako. Si unajua Queendarleen amejaliwa yeye. Sasa sijui kama bi mkubwa wake hajajaliwa, mimi sijai kumuona fulu. Kwa hiyo Queendarleen akanamaanisha kwamba avae na kigodoro na ule uso kama ni kwenda kutoa, akatafute cream za kuweza kumchubua vizuri, atoe mapele, atoe nini. Kwa hiyo wamekuwa wakirushiana maneno madongo mazito mazito kiukweli. Yaani wamechambana. Sasa hivi Insta wameishika wao. Na kinachoonekana tatizo ni nini? Tatizo ni kwa sababu Sabra amekuwa akizungumza maneno kwamba Queendarleen yule mtoto kambambikizia mume wao. Na hii imeenda viral sana mpaka baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba labda ndio maana Sabra Zai anamjua mume wake, hatuwezi kujua, lakini inasemekana, mimi hilo jamani siwezi kulipitisha, lakini ni miongoni mwa story ambazo watu wameanza kuzipiga, wakawa wanasema kwamba kwa nini huyu mwanamke amekuwa akizungumza hivi, au ni ule wivu tu, ukizingatia labda yeye amekaa muda mrefu hajabahatika kupata mtoto, mwenzake amekuja kwa haraka akaweza kubeba mimba ndani ya muda mfupi, labda ndio amepelekea ameshikwa hasira, ameanza kuzungumza kwamba yule mtoto wa Queen Darleen ana mababa watano. Kwa hiyo kile kitendo Queen Darleen kimemkera, kuonekana kwamba amemzingishia mume wake mtoto, imemchukiza sana, ndio maana akaamua kumwambia kwamba tulia na wewe uzae mtoto mwenye baba watano, lakini usijali, mume wangu atamlea tu, kwa maana kitanda hakizai haramu. Wewe ni mwanamke na nusu, tulia na wewe uzae. Hapa ni kama vile Queen Darleen pia akiwa anampiga madongo, kwa sababu anajua Sabra amekaa muda mrefu sana katika ndoa na hajabahatika kupata mtoto, ndio maana akamwambia atulie na yeye aweze kuzaa, hata kama akizaa na mwanaume wa nje, mume wake Ishaka ataweza kumlea, kwa sababu anachomaanisha kitanda hakizai haramu. Kwa hiyo bato yao imekuwa kubwa sana, lakini watu wanaisubiri kwa hamu hiyo siku waone itakuwaje hiyo tarehe 21. Mama mkubwa Balqis ambaye ni Sabra Mami the Brand, mke mkubwa wa Queen Darleen, ataingiaje pale nyumbani? Sidhani kama ataenda jamani. Si ngumi hata zitatokea jamani, au itakuwaje? Lakini pia baadhi ya watu wanasema kwamba kwa nini Ishaka asiingilie? Hatuwezi kujua, labda ameshagawanyamazisha, ameshagawekaga sawa, lakini wao hawataki kusikia. Atakuwa anaingilia mpaka lini? Na kupitia Insta story ya Queen Darleen amekuwa akiendelea kuonyesha zawadi nzito nzito ambazo mume wake amemtunza kuelekea siku ya 40. Alimpatia pesa taslim shilingi milioni 11 za Kitanzania kwa ajili ya zawadi tu kama shukurani ya kuweza kumzalia mtoto wa kike, mtoto ambaye alimsubiri kwa muda mrefu sana. Na jana alionekana katika boti akielekea Zanzibar, na ikaonekana kwamba alikuwa anaenda kumnunulia mke wake gari kama zawadi ya kuja kumtunza hiyo siku ya 40. Kwa hiyo tuendelee tu kusubiri, mengi yatazidi kutokea kuelekea siku hiyo yenyewe. Lakini story ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ni kwamba Sabra ni kama amemrushia maneno Queen Darleen kusema kwamba amembambikizia mume wao mtoto. Kwa hiyo Queen Darleen ameanza kurudisha mashambulizi. Tuendelee tu kunywa mtori, nyama tutazikuta chini na mengi tutazidi kuyafahamu. Tunaisubiri hiyo siku ya tarehe 21 kwa hamu tu, kwa sababu ndo tutayajua mengi. Na kama ambavyo unajua ile familia ya Watandale ni watu ambao huwa hawajui kufumbia macho jambo. Kwa hiyo kama mtoto atakuwa amemfanana na baba, huyu Sabra atachambwa mpaka akome. Lakini hata kama hajamfanana baba, amemfanana mama. Queen Darleen yeye anachoamini yule ni mtoto wa mume wake. Aliolewa akiwa hayuko mjamzito, ameingia katika mimba, amepata ujauzito, kwa sababu Queen Darleen amefunga ndoa mwezi wa 11. Huu ni mwaka sasa, amejifungua mwezi ulioisha ambao ulikuwa ni mwezi wa 10. Alipata ujauzito ulikuwa ni mwezi wa kwanza ambapo alikuwa na miezi miwili katika ndoa. Kwa hiyo anachoamini na kilichopo ambacho watu wengi tunatambua, yule mtoto ni wa Ishaka. Lakini sasa bi mkubwa ndio ameanza habari zake. Watu wanasema ni wivu, oh, ndio mambo ya ukewenza, lazima mrushiane maneno ya hapa na pale. Wacha tuendelee kuona itakuwaje. Drop comment yako and then tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nikutakie wakati mwema, bye bye.